Bwana unaniita. Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Ninataka kuitikia, mimi ni dhaifu, ninasonga. Bwana nipe nguvu kuitikia, siku zote mimi nikupende. Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. E Bwana, ulipotoka mbele ya watu, ulipowafungulia njia na kukaa pamoja nao, nchi ilitetemeka, mbingu zilidondoka. Haleluya. Pendwa, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Bado tuko katika kipindi hiki cha furaha cha ufufuko wa Bwana, na tunaona jinsi gani mitume waliojaliwa kumuona Kristo mfufuka wanaendelea kumshuhudia, lakini bado wapinzani wanaendelea kuwakanya wasiendelee na kumshuhudia huyo Kristo mfufuka. Nasi tuliopokea imani hiyo na wito huo wa maisha haya ya wakfu, ndio mmoja wa mashahidi hao, basi tutambue tu kwamba sio kila mmoja atatuunga mkono katika kumdhihirisha huyo Kristo mfufuka. Tutapambana na changamoto na upinzani, lakini tukidumu katika imani kama hawa mitume, basi tuwe na hakika tutaurithi huo ufalme wa Mungu. Katika misa hii, pamoja na nia zote tulizonazo, sista mmoja yeye anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa leo, na kwa kurudia nadhiri leo, basi tunamshukuru Mungu kwa mema mengi na baraka tele alizokirimiwa katika maisha yake. Anaomba ulinzi wa Mungu kwa mwaka ulioanza. Anawaombea pia wazazi, walezi. Mungu awakirimie baraka na neema tele katika maisha yao. Pia analiombea shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Mungu aweze kuliongoza vyema. Pamoja na hayo yote, pia tudumu katika kuombea nchi yetu amani, basi wenye madaraka waweze kutetea uhai wa watu na haki za binadamu. Wapendwa, tukiri dhambi zetu tustahilishwe wote kushiriki mafumbo haya matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana, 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 tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie. Bwana, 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 tuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu.
Kwa Mungu juu, amani duniani, kwa watu walio haki. Kwa Mungu juu, amani duniani, kwa watu walio haki. Tunakusifu, twakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, Kwa Mungu juu, amani duniani, kwa watu walio haki.
Utukufu kwa Mungu juu.
Kwa Mungu juu, amani duniani, kwa watu walio haki. Tunakusifu, twakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza,
Fanya sadaka ya Pasaka iwe kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Uwe radhi kuyasikiliza maombi ya watu wako, ili kwa maombezi yake Kristo kuhani wetu mkuu atupatanishe nawe, kama vile alivyo binadamu kama sisi, na kutusamehe kwa vile alivyo Mungu sawa nawe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina. Somo katika kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, aya ya 26 na sura ya pili, aya ya 3. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe
Akawafundisha makutano katika sinagogi lao, hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mama yake si yeye aitwaye Mariamu? Na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Basi wapendwa familia ya Mungu, tupo katika furaha ya Pasaka, ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ushindi wa uzima. Nasi basi tunafurahia wito wa maisha haya ya wakfu, wapendwa wetu hawa watakaporudia nadhiri zao za kitawa. Wote tunatambua kwamba basi utawa ama watawa ni watu ambao wamejitoa mwili na roho kwa Mungu. Basi wao kazi yao ni kuombea kanisa na uongofu wa wakosefu mbalimbali. Wao ni kufanya toba na malipizi basi kwa ajili ya waovu. Basi ndio maana watawa wana nafasi ya pekee sana katika kanisa, katika maisha yao ya kujitoa kwa ajili ya kueneza hii habari njema ya Kristo mfufuka, ambaye ndiyo injili yenyewe. Kwa hivi maisha ya watawa daima basi ni msisitizo wa maisha ya kanisa ambalo basi katika kiu yake ya kumtafuta Mungu na kuishi maisha ya utakatifu, basi watawa ndio mhimili kweli. Basi tunapotafakari juu ya maisha hayo, basi tunazidi kuwaombea watawa ili wadumu kuwa mashahidi wa utakatifu wa kanisa kwa matendo yao basi ya kibinadamu, wanatimiza tamaa ya kanisa basi ya kujitoa kabisa katika maisha yenye heri, maisha yenye heri. Licha ya changamoto na upinzani mkubwa katika dunia ya leo dhidi ya maisha haya ya wakfu na utakatifu wa kanisa, basi wakidumu katika kujitoa huko katika maisha haya ya heri, basi watawa wanakuwa tayari kabisa kujitoa kwa ajili ya Mungu, wanakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kanisa, wanakuwa tayari kujitoa basi kwa ajili ya wengine, hasa basi wahitaji na wakosefu, ili wapate kweli mwanga, wapate kweli nuru ya uzima aliyoleta Kristo mfufuka. Ndio maana katika maandiko matakatifu tumeshuhudia jinsi gani Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba basi akamweka kutawala dunia na viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu.
Ndio maana basi mwanadamu anatambua kwamba kweli kufanya kazi basi ni mpango wa Mungu, unatokana na Mungu mwenyewe aliyetuumba na kuumba vitu vyote na kumkabidhi mwanadamu. Basi watawa wanahitajika zaidi katika kutoa huo ushuhuda wa maisha ulio wa maana sana katika maisha na katika uenezaji wa hiyo Injili ama habari njema. Basi ushuhuda huu wa ukimya wa watawa katika kujitolea kwa maskini, katika kujinyima, katika usafi wa moyo na unyofu wa moyo, katika utii mtakatifu, basi unashangaza ulimwengu. Ona katika maisha ya leo, dunia leo inadai uhuru wa kila binadamu, lakini tunaposema basi tunajitoa, basi kuwa watii, kuwa basi fukara kwa ajili ya Kristo haieleweki kwa dunia ya sasa. Basi na utii na umaskini huo tunaofanya kimya kimya, hatutangazi kwa mtu, lakini wanapotuona tunapoishi hivi wanasema hawa kweli ndio wenye kila kitu, wana mali, wana nini. Lakini kumbe ni katika kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu anatujalia, anatufadhili, anatukinga, anatuimarisha. Basi hii ndiyo kazi ambayo basi inafanywa na watawa wote wa kiume na wa kike waliojitoa kikamilifu kwa maisha ya sala, kimya, toba na sadaka ya kweli. Basi tunapozidi basi kujikumbusha na kuishi, na ninyi mnaorudia basi nadhiri hizo, basi mzidi kujiweka chini ya ulinzi wa Mungu na Mama Bikira Maria, watakatifu wote, Mtakatifu Yosefu, na kwa namna ya pekee basi msimamizi wa shirika Mtakatifu Gemma Galgani. Tunaweza, kama yeye alifanikiwa, basi tunaweza kufaulu tu katika maisha haya. Basi watawa wanao basi ujasiri mkubwa wa utume wao daima, wanajali na kufikiria wengine, hasa wakosefu wamrudie Mungu. Basi wanafanya kazi hata katika mazingira magumu, basi yenye hatari na yanayohatarisha kabisa, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu basi wanafanikiwa. Na katika utume basi kuwaongoa na kuwasaidia watu wengi, wanamrudia Mungu, wanamtambua Mungu, wanamfahamu Mungu. Kwa hiyo moyo huu wa kueneza hii habari njema basi unahitaji hawa wanaoeneza hiyo habari njema basi wawe mashahidi kweli wa Injili. Unahitaji kwamba hawa kweli ambao ni waenezaji wa Injili wawe na umoja wa dhati wa kweli katika maisha na katika jumuiya zao. Wanahitaji lazima basi watumikie ukweli wa kanisa Katoliki. Wanahitajika basi wafanye yote kwa upendo mkubwa kwa Mungu na binadamu, aliye sura na mfano wa Mungu. Basi wanahitaji wawe na bidii kama watakatifu, na hasa mama yetu Bikira Maria aliye nyota hiyo ya uenezaji wa Injili. Ndio maana hatusiti na hatuchoki kusali rozari, kumwomba mama yetu Bikira Maria atusaidie na kutuombea katika uenezaji huo wa Injili. Basi tumesikia katika Injili kwamba basi Yesu huyu basi ambaye alikuja kutukomboa baada ya ufufuko wake Na alipotembea huko na huko akihubiri habari njema, aliyetumia hata walimu wa Kiyahudi, mila na desturi zao, kazi zao. Alipoanza kuhubiri kutumia mifano ya halali na hai ya wakati wao na mazingira yao, walishangaa. Huyu si mwana wa Yosefu seremala tu, amepata wapi huo? Fahamu kwamba basi Yosefu ambaye ni mwenye haki, mtaratibu, mwenye imani thabiti, ndiye aliyemfundisha hiyo kazi ya useremala. Yosefu alisifiwa sana katika kazi na ufundi kuliko wafanya biashara, kwa sababu alifanya kazi hiyo kwa mikono yake mwenyewe kwa bidii, kwa kujituma kweli na kuwajibika. Na Yesu alifuata nyayo. Ndio maana anapoanza kuhubiri, kutenda kazi, akizunguka huko na huko, walimshangaa alipofika nyumbani kwao, amepata wapi? Tumemwona akizaliwa, tunawajua ndugu zake. Basi wanasema walichukizwa naye, walikwazwa. Basi ndio maana hakuweza kufanya mambo mengi wala miujiza mingi, aliweka mikono kwa wagonjwa wachache, basi akawaacha na ukaidi wao. Hivyo nasi tunaalikwa tukitenda kazi ya Mungu kwa unyenyekevu, basi mahali wanapokataa tunawachia, tunawaacha, tuna haja ya kung'ang'ania mahali. Basi muombe Bwana wetu Yesu Kristo basi atujalie neema hiyo ya kueneza habari njema kwa kutumia karama za shirika katika mazingira tunayokuta. Basi tutambue tu ukweli kwamba wanaopenda giza hawawezi kuja kwenye mwanga, hawapendi mwanga. Lakini wanaotenda mema daima wanakuja kwenye mwanga ili matendo yao yaonekane na wote kwamba yanatokana na nguvu ya Mungu. Basi tunawaombea kwa wote wanaorudia nadhiri, basi Mungu awajalie muweze kutimiza nia yenu na tamaa ya kuwania huo utakatifu katika shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani. Msifu Yesu Kristo.
Wale wanaorudia nadhiri wajongee mbele. Haya, kupiga magoti, piga magoti. Kwa jina la Baba na la Mwana na la
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi
Mimi Sista
Lucia Francisca.
Pia Faustina. Marcela Genoveva.
Evelina Esther.
Lamista Justina. Magdalena Venuste.
Clara Martha Tadea. Pia Pierina. Salome Ambrosina.
Vestina Johari.
Elizabeth Johari.
Fabiola Govinsi. Onesta Enoki. Maria Getruda.
Kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mlioko hapa, ninaweka mikononi mwako Mama Makamu Sister Florencia Mbeyu nadhiri yangu ya mwaka mmoja. Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja. Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja. Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja na siku moja.
Ya mwaka mmoja na siku moja.
Ya mwaka mmoja na siku moja.
Ya miaka 2 na siku 16. Ya miaka 3 na siku 16.
Ya miaka 3 na siku 16. Ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote ninajitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili Katika kumtumikia Mungu na Kanisa. Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya. Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya. Ninaahidi haya. Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya. Ninaahidi haya. Ninaahidi haya. Ninaahidi haya. Ninaahidi haya.
Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kwa jina la kanisa ninazipokea nadhiri mlizoweka katika shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Ninawaweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu, muweze kumtolea sadaka ya nafsi zenu inayounganika na sadaka ya Ekaristi.
Tumshukuru Mungu.
Jongea mtoto jiweke wakfu.
Waita masista hawa ili wakutumikie. Ninakuomba uwajaze baraka zako siku zote, uwaimarishe katika kuishi kiaminifu yale walioahidi. Nawe Mtakatifu Gemma, msomo wao, uwasindikize katika utume wao, ili watende kadiri ya roho na karama ya shirika lao, na mwisho wamtukuze Mungu pamoja na watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Washangilie.
Nimefufuka na ningali pamoja.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, zipokee kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili tukisha kutakaswa kwa upendo wako tuweze kustahili kupokea sakramenti za huruma yako kuu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la Kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako kwa njia ya Kristo Pasaka wetu ametolewa awe sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Takatifu, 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 takatifu,
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uweza tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, Akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapo utazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na askofu wetu mkuu Beatus, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Paulo wa Msalaba msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, ulete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo tupeane amani ya Kristo.
Mwana kondoo, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo dhambi za ulimwengu, utuhurumie, hurumie. Dhambi za ulimwengu, utuhurumie, hurumie. Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo dhambi za ulimwengu, utuhurumie, hurumie. Dhambi za ulimwengu, utuhurumie, hurumie. Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Utujalie, utujalie amani, utujalie, utujalie amani, utujalie, utujalie amani, utujalie, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Nani kati ya watawala wote?
Kati ya watawala wote wafalme wa dunia hii, aliyewahi kuandaa karamu ambaye watu wote? Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa
Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba. Haleluya. Tuombe. E Bwana, baada ya kula chakula cha mbinguni, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu tuweze kuyashuhudia mapendo yako katika mioyo yetu, na hivyo tufurahie daima matunda ya amani ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Msalaba wa Kristo.
Nguvu yetu.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa, karibu niseme Baba Paroko. Mheshimiwa Baba Simoni, kwa kweli tunamshukuru sana Mungu na tunakushukuru wewe kwa utayari wako kwa kuja kufanya mafungo pamoja na mabinti wako hawa, na kweli wamekuwa mabinti wa kifalme kweli kweli. Wako tayari, wamepata silaha za vita kuendelea na kazi za kitume, manake wamesema kwa nguvu sana na wewe umesikia. Naomba tumpongeze baba kwa kutufanya kutue hivi tulivyo. Umetutayarisha kiroho, ukatunoa, sasa tumeng'aa kweli kweli, roho na mwili. Asante sana, tunakuombea katika kazi zako, hata wewe uendelee kufanikisha mambo mengi ya kichungaji kama haya, ili kanisa liendelee mbele hadi mbele. Asante sana. Na pia kwa namna ya pekee tunawapongeza nyinyi masista kwa utayari wenu, kwa hiari yenu kwamba tupo Yesu, tupo tunakufuata, tuko tunajitahidi kufanya kile ambacho wewe umetuachia mfano.
Na kuiga, na sisi ni masista wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani, roho ya huruma na mateso, tukiwahurumia watu, tukiwapenda watu kwa upendo, upeo, manake mateso ni upendo. Ameteseka kwa ajili ya upendo, na sisi tuteseke, yani tuwapende watu, tuna kujitoa nafsi ya, kama mlivyoimba wimbo sasa hivi. Wimbo huu ni mzuri sana, kila mara unapoanza kushindwa tu unaukumbuka wimbo huu ili uweze kupata nguvu zaidi. Tunawapongeza sana wote. Haya, tunaomba tuwapigie makofi sisi walezi. Basi tunashukuru pia wasimamizi wenu pamoja na mama yenu aliyosindikiza katika mafundisho, tulikuwa pamoja na mwenzenu ameshaanza kupata nguvu na yeye ili aje aweke za daima. Naomba usimame wakupigie makofi na wewe. Leo unaona ndio anajiandaa yeye bado anangoja. Kwa hiyo anaanza kupata hamu zaidi na zaidi. Jamani, asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwatia nguvu katika safari. Muendelee kumpenda zaidi na zaidi, na nguvu mlizo nazo mzitumie kwa ajili ya kumtumikia yeye na kuwahudumia watu ambao mtakapofika huko, kila mmoja kwa namna yake, wa shule hivyo hivyo ni utume. Jamani, asanteni sana na padri tunakushukuru. Nafikiri tutakuchelewesha hata ibada, lakini yote ni sifa na utukufu wa Mungu. Asante sana. Asante.
Si wapendwa, na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru walezi wenu kwa namna ya pekee. Basi wote tunafahamu kwamba kwa kweli sala ni kama kioo. Ukijitazama kwenye kioo unaona nini? Sura yako, sio? Utaona kama umekasirika au umefurahi. Ndivyo hata katika sala zetu. Basi roho inajiona namna gani basi iko mbele ya Mungu, kama umefaulu au umeshindwa na kwa nini, unajiona wazi wazi. Basi mwanadamu sio sura, mwanadamu ni matendo. Matendo ndiyo yanamtambulisha mtu. Ukiwa na matendo mema atakuita mwema, ukiwa na mabaya atakuita mbaya. Kwa hiyo sio sura. Unaweza kuwa na sura nzuri kama malaika, lakini kama matendo ni kinyume utaitwa. Matendo ndiyo yanafanya mtu. Basi niwatakie maisha mema, imani, mapendo na huduma njema. Basi niwatakie baraka za Mungu. Tusimame sote kama watawa. Basi lengo letu ni kukwepa na kuacha yale yote basi yanayowakwaza wengine, hasa wadhaifu wa imani, kuweza kumdharau au kumsahau Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.